Kwa habari tulizozipata sisi za ndani, kumbe alikuwa anawasumbua hata kabla hajaingia kwenye treni, kwamba ile goli tuliona CNN. Watu wanasema kwamba yule mtoto hana uwezo wa kumwambia eti angalia goli la Chama. Si umeelewa? Yule ndio kunisikia kwa anawasumbua toka muda huo. Alipofika pale ndo akaanza mimi nitakuwekea tukishakaa.
Yaani Leo ndo alikuwa anasumbua.
Anataka aone goli la Chama.
Yaani Leo anasumbua wenyeji kwamba nimesikia kuna mtu hapa anaitwa Chama. Goli lake tuliona CNN.
Ya. Si umeelewa? Kwa hiyo yule dada ndo akamwambia bana ndo hili hapo. Yule dada hana uwezo huo. Kwanza yule mambo ya mpira yuko mbali nao. Si umeelewa? Yaani yule ndo alikuwa anamsumbua.
Tangu ule anaitwa Mina Ali.
Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ikabidi sasa amuonyeshe. Sasa kumuonyesha ndio imeleta. Unajua kwa nini imeleta shida? Goli lile limewauma sana Yanga Afrika. Na ingekuwa Yanga ndio imepata lile goli, wangeweka mabango nchi nzima. Kama walifunga Simba goli 5 wakaanza kuweka mabango. Nakwambia hivi, lile goli lingewekwa nchi nzima. Pale Msimbazi lingewekwa, Jangwani lingewekwa, barabara zote unazojua zingewekwa lile goli. Lakini Simba unajua hana mambo hayo. Unajua Simba ishavuka huko. Ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo haiwezi kufanya mambo ya kitoto kama hayo. Simba wakachana hiyo kitu. Sasa sisi tushasahau mambo. Jamaa anakuja anaulizia. Dada akamwambia tukikaa kwenye siti mimi nitakuonyesha ile goli. Ndio
Kwa hiyo Leo aliomba mwenyewe.
Aliomba anamsumbua hata kabla hajaingia hata kwenye treni. Wewe sikia hata sauti zingine pale zilikuwa zinasema sauti zingine. Aliomba yule hata kabla hajaingia kwenye treni. Na alipofika pale akamwambia basi tukikaa mimi nitakuonyesha. Ndio kitu kilichotokea.
Yaani sasa hapa ni kwamba wewe unafichua kile ambacho wengi hawakijui.
Ndio maana yake.
Za kikachelo.
Sasa watu wanakuambia ndio maana kuna sauti zingine unazisikia pembeni. Ile tokea wanaingia basi muonyesheni basi. Kwa sababu ni msumbufu.
Bana, tuende kwenye ajenda ya kwenye pointi ya watu wengine. Hatuoni kama tumeuhamisha mjadala kwamba amekuja kwa lengo la AFCON, alafu tunakwenda kumuonyesha goli la Clatous Chota Chama.
Mpira. Umesikia bwana? Mpira huwezi ukazungumzia mambo ya mpira afu ukakwepa kuzungumzia mpira. Si unaelewa mpaka hapo? Huwezi ukazungumzia mpira afu ukakwepa mpira. Huwezi. Goli la Chama kwa huwezi kulizungumzia. Sasa kama CNN wenyewe wameliposti. CNN wakionyesha kitu, wanaonyesha vitu quality.
Hapa ngoja nirudie swali langu hujanielewa.
Nakuja kwenye swali lako.
Leo Fernandes amekuja kwa ajili ya AFCON. Yeye ni mtu maarufu duniani, mchezaji mkubwa, na kwa sababu ni mtu wa michezo ameletwa kwenye uwanda wa kimichezo. Sisi tunakwenda kuandaa AFCON. Ajenda ilikuwa ni kuzungumzia AFCON tu, lakini anafika hapa anaonyeshwa goli la Chama.
Nakwambia hivi, unaenda Uingereza. Ukifika Uingereza wewe ambao siku nyingi labda hujaenda, lazima utasema hivi Beckham bado yupo? Magoli yake yale mimi natamani nionyeshe hata goli moja la Beckham. Lazima ukaenda Uingereza sababu hujawahi kufika. Si umeelewa? Mpira huwezi kukwepa kwa mpira, mpira lazima uzungumzie tu. Ndio maana hata mjadala mtu anaweza kusema tuzungumze tu jambo la Simba tu, lakini Yanga utaingiza. Leo tuzungumze mambo ya national team tu, mwisho wa siku utasema mchezaji yule tokea akiwa Simba anacheza vile, tokea akiwa Yanga anacheza vile, pamoja na kusema yuko national team. Huwezi kukwepa swala la Chama. Narudia tena, kama CNN waliweza kumuonyesha, sisi tuko duniani, si wanachama wa FIFA, waliweza kuonyesha lile goli. Wewe ni nani ukwepe kulizungumzia? Litazungumziwa tu hata kwa engo nyingine.
Inafia wapi hoja? Inafia wapi hoja ya mtu anayesema sisi tunaendekeza vya kigeni kuliko vya kwetu? Why asionyeshwe hata goli la Clement Mzize, ile Rocket ilifanya akapewa tuzo kile kiatu cha mfungaji bora kwa sababu ni mzao wa goli bora alichukua CAF.
Vitu vinaendana na wakati.
Inafia wapi hoja ya huyu mtu?
Watu vitu vinaenda na wakati. Huwezi ukarudisha nyuma kwa sababu eti nani Faisal amekufunga goli bora. Watu wanaangalia sasa hivi kitu gani ambacho ni hot ndio cha kuzungumziwa. Huwezi ukaturudisha tena nyuma. Leo turudishe eti jamaa mmoja sema turudishe eti goli la Samatta ya zamani ile mpaka lina mawimbi. Kamera zenyewe zilikuwa za zamani. Watu wanazungumza kitu cha leo. Leo umezungumza nini? Ndio hiyo inaita ndio vitu hot hot watu wanataka kusikiliza hiyo. Sio unaelewa mpaka hapo? Leo uwezo hata Pimbi anavyochambuaga mambo ya mpira, ya mambo ya nani ya muziki. Umeona bwana? Anazungumza mambo ya leo. Diamond jana akafanya show design gani hivi na hivi na hivi. Hazungumzi mambo ya Diamond ya miaka 5 iliyoisha. Anazungumza ya leo, ya jana. Jana alikuwa na Fally Ipupa, anazungumza kwa wakati huo. Si umeelewa? Ndio hivi inavyokuwa kwenye kuchambua. Sasa watu wanaturudisha nyuma eti tuonyeshe goli la kina nani la kina Mzize. La nini? Wanazungumza vitu hot vya sasa hivi. Habari ya Chama huwezi kukwepa. Utakwepa, utakwepa, utaingia tu.
Sawa, amesaini mkataba mpya wa miaka 2. Ni sahihi Chama kupewa mkataba wa miaka 2, atakuwepo Msimbazi mpaka 2028. Sasa hivi inatajwa kwamba na miaka 34 ile inayojulikana. Tuache na hiyo nyingine ambayo tunasema wachezaji wa Afrika wana tabia ya kushusha.
Kwanza wamefanya makosa sana kumpa miaka 2. Inabidi apewe miaka 5.
Kwa heshima ambayo ameileta kwa Tanzania, kwa klabu ya Simba na kwa Afrika pia. Narudia tena, hakuna habari ambayo haiko vizuri kaingia CNN ikarushwa. Ile ni quality ya dunia, ndio chombo cha mwisho cha dunia, kikirusha habari yako ndio kinaenda.
Klabu imekosea kumpa miaka miwili.
Mbona unarudi sasa huku?
Ndio swali langu hilo.
Narudi huku. Narudia tena swala la CNN. Unajua mimi nalisema hivi kwa sababu najua CNN miko yake. CNN kama huna quality jambo lako haliruki. Kwa hiyo Young Simba kumpa ofa wangemuongezea hata miaka 3.
Hujalizishwa Chama kupewa miaka miwili.
Naona midogo. Sio mpaka hapo. Jana umeona jana. Jana tunachaza kagoa kwa mwalimu. Chama ana vitu vingi. Yaani Mungu akishakuumba wewe ni wa mtu wa design hiyo na unakuwa mtu wa design hiyo.
Kageuka mwalimu kivipi asia?
Uone dakika za mwisho.
Mbona watu wanasema pale yeye sasa ile pressure ni kama alikuwa anaomba uishe.
Anaambia referee muda umeisha.
Si ndio tunaambiwa kwamba alikuwa anaogopa wagosi wangechomoa.
Ndio ukubwa sasa. Ndio ukubwa wa kuvalishwa captain kitambaa. Mwisho wa siku ndio unaonekana kwamba wewe una ukubwa ndani ya Simba. Anaelekeza bana hivi na hivi na hivi. Hii ndio ninavyotaka. Na hii na swala hili ambalo Chama analifanya, unaweza kusema Chama hajawahi kucheza Tanzania.
Kuna mchezaji wa imewahi kutokea mchezaji akachukua tuzo 5 za mchezaji bora mara 5 mfululizo.
Haijawahi kutokea tokea tuzo zianze. Chama mwaka huu
Wewe una ushahidi, usio kusema tu usikute jambo lishawahi kutokea miaka ya zamani.
ushasema zamani takwimu zilikuwa zipo.
Labda tuseme ni kwa sasa.
Labda inawezekana zamani hivi, ngoja nikueleze kitu moja.
Wakati huu na takwimu zipo.
Unajua zamani watudanganya kwamba Abdalla Juma ndio amewahi kufunga magoli mengi Tanzania. Kumbe Kifaru kwa tudanganya wakati yuko nani? Yuko na Manungu. Anakuambia leo Abdalla Juma kapata goli la 8, kumbe bwana aliyefunga ni Katwila.
Mimi nilifanya interview na Mohamed Machinga, mchezaji wa zamani wa Yanga na Taifa Stars, ambaye mpaka leo anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kwa msimu mmoja, 26.
25, 25, 26.
Na hajawahi kuwepo tena mchezaji mwingine mpaka leo.
Na ngoja mpaka wewe.
Alisema amefunga magoli mengi na hakumbuki kama kungekuwa na rekodi. Sijui hata angekuwa na magoli mangapi. Huenda hata zaidi ya 1000.
Ligi ilikuwa nyepesi. Sasa kwa kifupi ni kwamba swala la Chama huwezi kulikwepa. Na mkataba aliopewa ni mkataba mdogo. Chama kama tupa mkataba, pewa mkataba kuanzia miaka 3 na kuendelea. Kuna heshima.
Simba inakwenda kimataifa na Clatous Chota Chama ambaye wachambuzi wanakwambia anahitaji awe na watu wa kumfanyia kazi ili uone akili yake, kwa sababu sasa hivi Chama sio mtu wa kutumia nguvu, sio mtu wa kukimbia. Timu ikikabwa usimtegemee Chama. Chama anahitaji timu hiyo ina press, si ndio tunamiliki mpira, tunakwenda kushambulia. Watu wanamkabia pale, unaiona sasa akili yake.
Yaani leo
Ana mpira, yeye ndo anajua ufanyie nini.
umezungumza point kubwa sana. Na ndio kazi ambayo anafanyiwa pale ndani ya Simba. Kazi anafanyiwa na Libasse, Oura pamoja na nani?
Unampa mpira afu uone atafanya nini kichwani.
Ndio nakueleza sasa. Kazi anafanyiwa na Libasse, anafanyiwa na Oura na Kibisawala. Kibisawala ndo alimfanyia kazi ile goli bora.
Goli alilofungwa, goli la kwanza alilofungwa golikipa wa Coastal Union bwana Ramadhani Chuma. Nimemsikiza bwana Chief Kizenga anasema wakati ule muo unapigwa na Libasse, kipa kainama kwanza. Kwamba eti ilikuwa inaashiria nini?
Sio kuinama. Mkisema hivyo, goli la pili ambalo Yanga alifungwa, Mwamnyeto aliinama. Kama mnakumbuka. Watu wanahoji kwani aliinama?
Kwamba Mwamnyeto naye pale,
Kwa nini aliinama? Sio unaelewa?
ndio maana zimeibuka zile tuhuma za kwamba kuna namna huenda Dodoma Jiji walimuona.
Kuna mpira unaweza ukapigwa kwa machoni ukawa kipofu. Lazima upishe. Sasa muo umepigwa wote uje kugonga kwenye macho, utakubali? Ili wafurahishe watu jukwani. Kwa kuna kitu unaweza kukiona kwa tahadhari ya kwako wewe, wewe unaamua uescape kwa njia hizo. Lakini mtu asikwambie eti wewe mpira unakuja kwenye macho afu una lazima upishe.
Bwana, mnaongoza ligi baada ya siku 333, mnyama anakaa juu pale.
Dalili za ubingwa. Dalili za ubingwa kwanza zimeonekana jana, Simba kucheza kikubwa, kutafuta goli la kusawazisha na kupata goli lingine afu akaamua kurelax. Wamenikumbusha zamani sana. Mpira wa kikubwa sana.
Walifeli wapi wagosi? Maana dakika ya 4 tu Chuma.
Bado hujanielewa. Kupata goli moja, yani kuja kusawazisha na kuongeza afu na kurelax, kumenipa raha sana kwa sababu wana mechi za back to back. Steve atashangaza Afrika.
Steve Barker huyu ambaye kuna baadhi ya wachambuzi nilimwona ndugu yako Wakanda Republican akasema kwenye uchambuzi wake alisema anaheshimu uwezo wa Steve Barker lakini bado hajafikia quality ya ile timu ambayo alitengeneza mtu kama Fadlu Davids.
Atashangaza Afrika. Davids kufanya kufikia hajaweza kufikia kwa Teo bwana huyu. Kwa Teo bwana inatisha. Sisi angalia magoli kwa tunashinda ligi ya ndani kwa goli moja moja kwa Mbinde.
Kipindi cha Fadlu
Chafado. Huyu bwana anakupigia goli unazotaka wewe. Alafu baada hapo unapumzika. Na huyu ndio mwenye mafanikio ndani ya Simba. Fadlu kaondoka hapa, kombe hata la mbuzi hamna.
kacheza finali ya
Kombe hata la mbuzi hatuna.
Fadlu, nani Barker kachukua nini?
Beka kachukua Jamhuri hamna sawa.
Alafu kamfunga Yanga.
Kombe la Muungano.
Ule bwana tokea aje mpaka anaondoka Yanga hajamfunga.
Beka akachukua kombe la Muungano.
Kapigwa su 5, kapigwa su 3, kapigwa ngapi? Huyu bwana huyu tokea aje Simba hajafungwa na nani? Na Yanga.
Bana, mechi ya Yanga na KMC leo inaonekana mechi ambayo ngumu sana, inaenda kuamua hatima ya Yanga.
Hiyo ngumu wewe, mechi nyepesi kuliko mechi zozote. Ni mtu na kakake. Sasa mtu na kakake kuna kazi, kuna ugumu kutoka wapi? Hakuna mechi ngumu hapo. Hapo ni kuamua tu anagofa goli. Tena unaweza kumfunga hata sita.
Kuna comment baadhi huwa nazisoma, wanasema nyinyi watu wa mpira huwa mnaukosea sana mpira, mnashindwa kuupa heshima yake. Singida ile ni taasisi, ni timu ile.
Sasa taasisi inaenda kukutana na Yanga, taasisi gani? Taasisi kutana na Simba tunaiona kweli taasisi, sio Yanga. Unaelewa?
Alafu Singida na mechi na Simba ujue.
Sasa ndio hapo tuna mziki sasa hapo. Sasa hapo mziki sasa hapo ndo utauona. Hata wale ambao walikuwa wachezi siku hiyo ambao wanajua watacheza hiyo mechi hiyo.
Mechi Singida na Simba.
Na mechi hiyo itakuwa na maandalizi makubwa.
Bana, kiungo Khalid Aucho, daktari wa mpira, leo hatakuwepo dimbani na anakuwa kama na bahati mbaya na Yanga.
Sio bahati mbaya.
Asi ana kadi, alipewa kadi nyekundu kwenye CRDB.
Mechi za Yanga na Singida. Mwaka juzi waliwaka benchi mpaka na Soa. Yaani wakina Soa kwa wanalalamika. Mechi kwa nini tubidi tucheze tuonekane, kwa nini mnatuweka benchi? Kwa hiyo hii mechi ya leo ni mechi ambayo Yanga mwenyewe ataamua tu atajikadiria tu. Si mechi ambayo ina mvuto. Ni heri Yanga acheze na KMC utapata raha. Ni heri Yanga ucheze na Mbeya City utafurahi kuliko mechi ya Singida na Yanga.
Lakini kaimu kocha mkuu anaitwa Muhibu Kano amesema hakuna swala la udugu, leo patachimbika.
Na hizo mbwembwe tu ndio mambo ya Julia hayo. Hana lolote. Yaani maneno tu hayo.
Muhibu Kano kakwambia hivi, leo patachimbika.
Lazima aseme hivyo sasa tafsema nini? Tena watu kama wale walikuwa shenzi dakika za kwanza unaweza kusema watu si ndio hao. Wakakaza, wakapiga pasi na nini na nini wanakusokoswa. Subiria baadaye. Tena mchezo unacheza kwa kipindi cha pili. Mtu anakula 3, anakula 4, 5. Umeona bana, ndio mchezo Yanga anaofanyaga.
Bwana wewe umezungumza kama shabiki, tunaondoka kama mdau wa soka. Swali langu la mwisho kabisa, umemtazama Miloud Abdelhamid Mwalini, kaimu kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Chief Kizenga amesema na nyinyi ndo wadau wa bodi ya ligi na mpira wenyewe. Unamwona ni kocha ambaye anafaa kwenye klabu ya Yanga na Afrika kwa ujumla ambako wanakwenda kwenye michezo ya kimataifa?
Kwani shida ya Yanga ni kocha? Hata aliondoka mzuri, hata yule aliondoka. Shida ya Yanga quality. Yanga walipitia quality kubwa, wanatamani waipate ile. Kuipata ile inatokea aghalabu ni mara chache mno kupata class kama ya Mayele.
Kwa hiyo kizazi cha Yanga kimeisha kama kilivyoisha kizazi cha Ahly.
Bwana wewe umenielewa. Wewe unielewa vizuri sana.
Ahly anacheza shirikisho mwakani na kina TRA.
Umenielewa vizuri sana. Yaani hapo umeenda kwenye, hapo ndio umekaa kwenye mpira sasa. Yaani iko hivi, quality namba 1, kupata class kama ya Mayele, kupata class kama ya Ziki, kupata class kama ya Aucho, kupata class kama ya Mzize. Umeelewa?
Clement Walidi Mzize.
Ya Mzinze. Umeelewa? Ile class Yanga ilikuwa nayo ya Msonda, ile class ilikuwa Gamondi anaamua aanze vipi. Sisi tunafungwa.
Yaani ukiangalia benchi kuna Mzize, kuna Musonda, kuna nani sijui,
Sisi tulifungwa goli moja tukashangilia taifa pale. Kama unakumbuka. Sasa Yanga anataka apate quality kama ile. Ndio maana unakuta analeta watu anawatoa, utawatoa sana. Wale mtoka mara chache sana. Na ndio maana Simba ilichofanya dirisha dogo. Wameleta watu kimya, wakali basi. Kimya kimya. Kwamba hata wakifeli waondoke kimya kimya. He, wamekuja wamekliki. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga kilichofeli kwamba dirisha dogo wachezaji wote ambao waliwaleta wote walifeli. Dirisha kubwa wote walioleta walifeli. Labda dirisha dogo kidogo ambalo anaonekana kidogo ana afadhali ni huyu Okello. Na Okello naye tunataka tuende muendelezo. Si umeelewa? Kwa hiyo lakini Yanga katika kipindi ambacho walifeli kuleta wachezaji ni kipindi hiki. Lakini si mbovu hivyo kama watu wanavyofikiria. Si unanielewa mpaka hapo? Si mbovu kama wanavyofikiria, lakini class aliyokuwa nayo kipindi kile ndio inayomtesa Yanga. Kwa hiyo walimu wataendelea kuwafukuza tu kwa sababu wanatamani kupata class kama kupata mpira kama ule. Huwezi kupata. Ule shida sio mwalimu, shida ni wachezaji wenyewe na wachezaji quality. Hiyo ndio shida ya Yanga Afrika. Sio kwamba eti Yanga kinachoumiza ni kivuli chake yeye mwenyewe. Na Yanga si mbovu hivyo, kivuli alichotengeneza.
bado umemweka kwenye nafasi ya kuwa bingwa?
Inawezekana Yanga kawa bingwa vile vile. Kwa nini usione sio bingwa? Inawezekana kwa sababu mtu kama mbele yako akishinda, mfano kama akishinda leo, tukua michezo sawa na pointi 2.
Anayo nafasi.
Ukisema umpi nafasi, utaonekana sasa ushabiki umekuzidi. Kwa sababu kama mtu ana pointi 2 mbele. Umeona bwana? Yaani kinachotakiwa hapo ni sisi tunachoomba sasa sio kumfunga yeye tena, kwa sababu hatuwezi kukutana naye. Tunachoomba Yanga apoteze. Unanielewa lakini?
Bwana, tukutane KMC hapo baadaye baadaye.
Namalizia. Sisi tunachoomba Yanga afanye nini? Ashindwe, afungwe ili sisi tuweze kupata nini? Tuweze kupata nafuu ya kwenda kuchukua ubingwa.
Ndio hili tunachoombea sisi. Kwa sababu ingekuwa kuna mechi mbele tungesema tukimfunga Yanga tunakuwa mabingwa. Sasa hatukutani naye.
Sasa hilo inaitwa dua la kuku hilo.
Sasa kwa yote yote inawezekana. Katupa moyo nani wa Dodoma.
Dodoma Jiji.
Ndio alitupa moyo. Kama aliweza kupunguza gap la 3. Sasa tuna imani kwamba kuna mwingine tena anaweza kafanyaje? Akamkandamiza Yanga. Yanga akachukua ubingwa.
Tukutane baadaye baadaye hapo KMC.